Kuna hii story kutoka kwa bidada Dayna Nyange. Yes, Dayna Nyange bwana ni msanii ambaye ameimba, huwezi ukamweka kwenye Gen Z kwa sababu tangu hapo nyuma kidogo alikuwa anafanya kazi yake ya mziki, kaimba nyimbo nyingi na nini tangu anatoka, na magoma yake mengi makali ambayo yalifanya vizuri. Na Dayna Nyange miaka mitatu iliyopita alifanikiwa kufanya international collaborations kwenye zile collab ambazo unajua mtu anapambana na nini. Kwenye collab kubwa ambayo alifanya ngoma pamoja na Davido kutoka pande za Nigeria, na goma lao la Elo likafanya vizuri sana. Davido alikuja Tanzania, Dayna akampokea, unajua zile vitu kama hivyo na nini, na ilikuwa ni bonge moja ya kolabo ambayo Dayna aliipata kutoka kwa Davido. Sasa bwana, ile ngoma imeenda imefanya vizuri na nini na nini na nini, baadaye upepo wake ukakata, maisha mengine yakaendelea, lakini kwenye history imebaki kwamba Dayna alifanya kazi na Davido. Sasa kwa sasa hivi hii ngoma inafanya vizuri pande za Nigeria. Yani Nigeria sasa hivi ndo ngoma ambayo inazungumziwa, inasikilizwa sana kwa kuamini kwamba hii ni ngoma mpya, kwa sababu hivi recently Wizkid ameachia ngoma, ameachia album yake. Wizkid ameachia album yake ya Morayo ambayo inafanya vizuri, yani inakimbiza, yani kiufupi inakichafua pande za Nigeria. Sasa si unajua Wizkid na Davido hawako sawa, yani kuna vitu ambavyo haviko sawa, yani vibifu bifu fulani hivi hapa na pale kati ya msanii na msanii mwenzie. Sasa kwenye mashabiki, unajua ambao wanahangaikaga sana kwenye haya mambo ya mabifu ya wasanii ni mashabiki, kwa sababu shabiki wa huyu hataki huyu aone anaenda mbali, wa huyu hataki aone huyu anaenda mbali. So kwa kuwa Davido hapa katikati pia na yeye haja introduce ngoma kali nyingi, haja introduce EP wala album, mashabiki wa Davido wanaamini kwamba hiyo ngoma ya Elo ni ngoma mpya, yani na wanaamini kwamba ni ngoma ya Davido. Kwa hiyo ina take over, watu wanaisikiliza, yani kama tu kutaka kumkomoa Wizkid na Morayo yake. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni kuisikiliza Elo zaidi bila kujua kwamba hii Elo ni ngoma ya Dayna ambaye ni Mtanzania na sio ngoma ya Davido kama ambavyo wao wanaamini. Lakini Nigeria inafanya vizuri na ina take over kwa sababu wakiamini ni ngoma ya Davido ili tu kumuumiza yule mpinzani wake Wizkid Ayo. Sasa bwana, mimi nikaona sio kesi, sio mbaya. Hem, tumvutie waya kwanza Dayna, tumuulize mwenzetu anajisikiaje, kwa sababu hiki kitu kimetokea kwa Ben Pol, ngoma yake ya Moyo Mashine, lakini yeye ili trend kwa namna tofauti. Ni watu tu waliamua kuitrendisha wakaona okay, ni ngoma kali tunaweza tukaenda nayo. Lakini kwa Dayna kwako imekuwa ni tofauti, kwa sababu watu wa Nigeria wanaamini kwamba ile ngoma ni ya Davido na wanaamini kwamba ni ngoma mpya. Wewe unalizungumziaje hili swala na umelichukuliaje baada ya kuona kwamba ngoma yako kwa sasa hivi ndio inafanya vizuri pande za Nigeria tofauti na muda ule ambao wewe ulikuwa umeutarget?
Spotlight.
Kwangu mimi inaweza kusema ni kitu kizuri sana. I'm very happy about it kwa sababu sio kitu kipya. Nafikiri tumeshaona kuna nyimbo zilishawahi kutoka zikafanya vizuri kabla ya TikTok, alafu zimekuja kuinuka tena upya kwenye TikTok zikaanza upya. Kwa upande wangu pia mimi naweza kusema wakati natoa Hello, TikTok nilikuwa bado sijaimanage vizuri, yani nilikuwa bado sijaanza kuitumia vizuri. Na ukiangalia TikTok ulipotoka watu wengi walikuwa kama wanaitumia kwa kusikilizia hivi, mpaka baadaye watu wameielewa, then wakaona okay, kumbe ni kitu kizuri, ndio watu wakaanza kuitumia zaidi. Kwa hiyo time nyimbo inatoka TikTok kiukweli hatukuwa nayo vizuri sana. Na kwa mimi kuona kwamba mashabiki wa Davido wanaitumia ile nyimbo wakiamini ni nyimbo ya Davido, kwangu ni kitu kizuri pia, hakina shida, kwa sababu mtu yoyote anayompenda Davido lazima amfuatilie Davido, na kipande ambacho kina hit kwa sasa hivi TikTok ni kile kipande ambacho aliimba Davido, na Nigeria ndo ambao wamekifanya imekuwa, wameifanya paka nyimbo sasa hivi imekuwa kubwa paka ina trend. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri tu, kwa sababu mimi nimemshirikisha Davido na kuona watu wanapenda kipande alichoimba Davido kwa Nigeria tena kule, ni kitu kizuri kwa sababu ni wimbo mzuri, kafanya vizuri, it's good. Kwa kingine ninachoweza kusema, asilimia ya watu wengi wanajua kwamba ule wimbo ni Davido kashirikishwa, kwa sababu sound wanayotumia imeandikwa kabisa Dayna Nyange Hello. Mpaka ukliki pale ndo utakuta kwamba imeandikwa kwamba ni featuring Davido. Ukiangalia hata kipande cha video ambayo mtu alikiposti ndo kikatrend mpaka watu wote wanatumia hiyo sound, ni kipande cha video yangu ambayo niko mimi na Davido official video, na imeandikwa kabisa pale Dayna Nyange.
Spotlight.